Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Kuondoa watu ambao wamekuwa hawalipi kodi katika majengo ambayo tumewapangisha. Majengo haya, watu ambao wanakaa kwenye majengo haya ni wafanyakazi wa serikali na taasisi za umma ambazo tumewapangisha baadhi ya majengo ambayo ni nyumba za kuishi na ofisi. Sasa wakala wa majengo umekuwa ukidai pesa nyingi sana, especially mkoa wa Dodoma kwa wafanyakazi na taasisi mbalimbali za serikali ambazo tumezipangisha, na mpaka sasa hivi tunadai zaidi ya bilioni 1.5. Kwa hiyo sasa lengo kuu la wakala wa majengo mkoa wa Dodoma ni kuweza kuondoa wale watu ambao wameshindwa kulipa kodi ya pango kwa wakati, ili sasa wale watu ambao wanahamia kutoka mikoa ya Dar es Salaam na baadhi ya mikoa iliyoko nje ya Dodoma kuja hapa waweze kuwa accommodated. Kwa hiyo zoezi hili tumelianza leo baada ya kufuata taratibu zote za kisheria na mikataba inavyosema. Kwa hiyo tuliwapa notice ya siku 30. Baada ya hapo tukawa tumeongeza notice ya siku 14. Kwa hiyo notice za siku 14 zimekwisha, basi tumechukua vyombo ambavyo vinatambuliwa na mahakama ili tuweze kuwaondoa. Na zoezi kama nilivyosema limeanza leo. Naomba nirudishe kwa meneja wa miliki ambaye ametoka Dar es Salaam kwa ajili ya zoezi hili, akishirikiana na ofisi ya meneja wa mkoa kwa ajili ya maelezo zaidi.
Edi Mangula ni kaimu meneja wa sehemu ya miliki wakala majengo makao makuu. Kimsingi zoezi hili ni mwendelezo sasa au utekelezaji wa yale ambayo tulizungumza pia nanyi mnamo tarehe 30 Juni wakati tunafunga mwaka mpya, tunafunga mwaka wa fedha uliopita, ambapo tulisisitiza kwamba tumeshatoa notice kwa wadaiwa wote, na mara baada ya zile notice ku expire tutaanza mara moja kuwatoa wale wote ambao wamelimbikiza madeni. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama alivyosema manager, mathalan kwa mkoa tu wa Dodoma hapa kuna deni la zaidi ya bilioni 1.5 mpaka sasa. Sasa unaweza kuona kwamba fedha hizo ni nyingi ambazo tungezipata tungeweza kuzitumia katika shughuli nyingine za maendelezo ya especially kujenga nyumba nyingine mpya, ukizingatia kwamba kuna idadi kubwa ya watumishi ambao wamehamishiwa hapo makao makuu Dodoma, lakini wanakosa makazi. Kwa hiyo lengo la hili zoezi ni kuhakikisha kwamba tunakusanya hayo malimbikizo ya madeni kusudi tuweze kuyafanyia katika maendelezo mengine. Na niseme tu kwamba zoezi hili limeanzia tu lianzia Dar es Salaam, lakini limekuja hapa Dodoma kwa sababu ndipo kulikuwa na deni kubwa, lakini pia litafanyika nchi nzima. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa wale wote ambao wamepata notisi na wana madeni waweze kutekeleza hizo kulipa hayo malimbikizo katika muda waliopewa, kwa sababu pia kumekuwa na mazoea kwamba wanapewa notice lakini utekelezaji unakuwa haupo. Sasa kama ambavyo umeona leo kwamba zoezi limeanza rasmi hapa Dodoma na tutaendelea katika mikoa yote. Na kwa hiyo nitoe rai niseme tu kwamba kwa sababu kwa mfano hapa Dodoma wadaiwa wengi ni watumishi wa umma. Sasa na kanuni za kudumu za utumishi wa umma, standing orders, inakataza mtumishi wa umma kuwa na madeni. Kwa hiyo tunasimamia sheria, tunaomba wazingatie utaratibu huo, na kwamba pale wanapopata fursa ya kupangiwa nyumba ya serikali basi waende na matakwa ya mkataba hasa kwenye ulipaji wa kodi. Lakini pia zoezi hili halihusishi tu wale ambao wana malimbikizo ya madeni. Kuna wale wengine ambao walipewa notice kwa sababu wamekosa vigezo vya kuendelea kuwa watumishi, kuendelea kuwa wapangaji. Kwa mfano wale ambao ni wastaafu, kitaratibu kama mtu akistaafu basi tunachukulia kwamba na yeye ameshapata angalau ameshakuwa na uwezo wa kuwa na makazi yake. Kwa hiyo ile nyumba tu inabidi aiachie kusudi apangiwe mtumishi mwingine ambaye sasa ndo anaanza maisha au ana uhitaji wa nyumba kwa wakati huo. Lakini pia kwa upande hapa Dodoma, kama mnavyofahamu kwamba idadi ya watu wanaohamia ni wengi na nyumba zilizopo ni chache, na kuna viongozi waandamizi wengi ambao wanakuja hapa na sisi kama wakala ndio jukumu la kuhakikisha kwamba tunawapatia huduma ya malazi bora na ambayo Yana ile staili yao. Kwa hiyo kuna wale ambao wapangaji ambao walikuwa wameshaishi muda mrefu kwa zaidi ya miaka 10 kwenye nyumba, wao tumewapatia notice kwamba tukijua kwamba hao at least wameshakuwa sasa wameshapata muda wa kutosha wa kupata maeneo. Kwa hiyo wasije wakajisikia vibaya kwamba labda tumefanya lile nani kwa jambo baya, hapana. Lakini wao uvumilivu tu kwamba wakala majengo umejipanga kuhakikisha kwamba unakabiliana na ili tatizo la ukosefu wa makazi katika mkoa wa Dodoma, na ipo kwenye mipango yetu kwamba mapema iwezekanavyo tunatarajia kwanza ujenzi kama bajeti inaruhusu. Tuna eneo la kutosha pale Nzuguni takriban ekari 630. Kwa hiyo watumishi wawe na imani kwamba watapata huduma ya makazi kutoka Wakala wa Majengo Tanzania. Asanteni sana. Ndugu mwandishi hapa, ni kweli kwamba waheshimiwa wabunge ni miongoni mwa hao wadaiwa. Kwa hiyo nitoe tu rai pia kuwaomba sana waheshimiwa wabunge kwa hadhi yao kwamba watekeleze wajibu wao. Tumewapa kipaumbele sana kwenye kuwapangia nyumba na tunatambua majukumu makubwa ambayo wanayo, lakini ni kweli kabisa kwamba kuna baadhi ambao wana madeni, lakini siwezi kuwataja kwa majina, lakini wapo miongoni mwao. Lakini sisi kama wakala tutatimiza wajibu wetu wa kuwadai kwa kuwakumbusha na kuwapatia notice, lakini endapo pia kuna ambaye atakuwa amefikia kiwango cha kwamba inabidi atolewe, anatolewa. Kusema kweli wapo, lakini siwezi kuwataja kwa majina, lakini wapo. Na kama alivyosema manager kwamba kwa upande wa mawaziri wao wanakuwa entitled to housing, kwamba kwa kulingana na hadhi zao na majukumu yao, wao wanakuwa wanapewa nyumba ambazo hawastahili kulipia kodi, kwa sababu wanakuwa ipo kwenye entitlement yao. Asante. Site 1 mpaka site 3 kule, kwa hiyo ni area C na D. Baada ya hapo tutaenda
Tumeshaondoa familia ngapi?
mpaka sasa ni takriban familia tatu tumeshaondolewa.
Lakini pia ni zoezi ambalo linaendelea kwa kasi, ni endelevu kwa sababu tumeanza
Zoezi hili ni endelevu kama ambavyo tumesema. Kwa hiyo iwe tahadhari kwa maana kwa watu wengine kuepuka usumbufu ambao sio lazima. Ndio. Area C na area D.
area C na area D.
Area C na area D.
Meneja.
Samahani kidogo bro.
Kwa mujibu wa mkataba wetu kifungu namba 6.1 kinaeleza wazi kwamba endapo mwenye nyumba atakuwa na matumizi ambayo ni ya muhimu zaidi kwa wakati huo, anaweza ana haki ya kutoa notice ya siku 30 kwenda kwa mpangaji arejeshe hiyo nyumba kwa ajili ya kuendelea na kupangiwa matumizi mengine. Kwa hiyo lakini pia kwa mikataba hii, mikataba kwa upande wa watumishi wa umma, mikataba inaelezea wazi kwamba moja ya sababu ambazo zikaterminate mkataba, zipo sababu ambazo ni kama tatu au nne. Ya kwanza ni mtumishi akistaafu au mtumishi akifariki au mtumishi akihamishwa nje ya mkoa. Mtaona kuna watumishi ambao baada walikuwa wamepangiwa nyumba ya serikali Dar es Salaam, lakini baada ya kuhamia hapa Dodoma imebidi wasarende nyumba zao za kule Dar es Salaam, kwa sababu mtumishi mmoja haruhusiwi kuwa na nyumba sehemu zaidi ya moja. Kwa hiyo hiyo imezingatia, ipo ndani ya mkataba. Kwa hiyo wakala pia umezingatia kwamba hicho ni ipo kwenye kifungu, ni moja ya kifungu cha mkataba. Kifungu namba 6.1 cha mkataba kinaeleza wazi kuhusu hilo swala.
Sasa wewe unakosea kwa sababu unataka kutumia nguvu kutoa funguo.
Ujenzi saa 8, saa 8. Maana bado hajafika saa 8. Ujenzi.
Wale tunaofanya nao
Kulishusha ile. Utakunywa yaani mwisho
Kuja wakilipa kuyapandisha hapa ndio watafute watu na